Usipite sana mzee, utapunguza. Tutawapa fursa ya kujitambulisha. Nitamwambia
Hapa leo kwa hapa nimeamua nitumie dakika moja
Itapasuliwa na iwekwe murram.
ili kikao hiki kimaliza mwisho kiweze kuwa.
Nimeitwa na wadosi wangu hapa, wananchi walionichagua.
Kwamba mkutano kama huu uliweza kufanywa kule Kinondo.
Roho za watu huwa unapungua kwa sababu amesikia neno ajui liko hivyo.
Ilikuwa tunaona kuna upungufu kidogo ambao ulikuwa hakiendi sawa. Kwa mfano mambo ya ajira ya watoto, kuna mambo ya maji, ya barabara. Kwanza hizi ajira na mambo ya hospitali tukajua labda haya huyu mheshimiwa ni yake zaidi. Tukaona afadhali, kwa nini mheshimiwa tuko naye karibu na hatufanyii mambo haya, vijana wanahangaika hawana ajira, na sisi wakina mama nasi pia tunapata tabu kwa sababu watoto ni wetu, wanapata shida, wanashika vipanga. Kwa nini wasipate hizi ajira hao watoto wakaacha hivi vipanga?
Viongozi kwa kweli hakuna ajira. Na viongozi kila ukijaribu kuambia wanasema kweli hakuna ajira, ni janga la country nzima, lakini tunawaambia viongozi wajaribu kufungua viwanda vyenye vitaweza kuajiri vijana, kazi za mkono hata na kazi za wenye walisomea, wenye wako na taaluma pia unaweza kuajiri wakati wamefungua viwanda.
Tumepata malalamisho kwamba huduma ya usiku hasa wakina mama huwa ni shida. Tumepata malalamisho kwamba dawa huwa hazipatikani, na kiongozi amefafanua vizuri kwamba yuko mbioni kuhakikisha kwamba hiyo sehemu kama Mwaka Dispensary wapate hiyo huduma na waweze kupata hiyo madawa. Kama shirika linaweza kutuletea watu kama women rep, senator, hata huyo governor wamlete karibu na sisi ili tujue kwamba je, hili tunalolifanya ama ile ambalo halifanyiki, yeye anahusika ama hahusiki.
Mahitaji ni mengi na resources zinakuja kidogo kidogo. Kwa tunang'ang'ana kuona kwamba yale tuliyoahidi ambayo ndio shida za mwananchi tunaweza zitekeleza na kuzikamilisha kwa wakati unaofaa. La umuhimu tu ni wananchi wetu wawe na subra, kwa sababu pesa haziji kwa wakati mmoja zote. Mimi kama MCA wa Kinondo pamoja na gavana, kwa sababu mfuko wetu wa kufanyia kazi ni huo mmoja, tunashirikiana karibu na gavana na kuona kwamba tunajadiliana kila wakati na kila mara kwa ajili ya kuona kwamba mwananchi wetu anapata huduma ile ambayo inastahili kufanyika.
Kongamano hili limeleta pamoja wananchi, kiongozi MCA na ofisi ya wadi, ikiwa maudhui ni kuweza kutathmini miradi ya maendeleo, uchumi, changamoto ambazo zinakumbana na miradi wakati inatekelezwa, na ni mambo gani ambayo yameweza kujitokeza katika utekelezaji wa miradi, na ni miradi ipi ambayo ilifanywa ikasimama, na ni gani ambayo kwa sasa imeweza kufaulu katika utekelezaji.